Hakika Zuchu ameingia choo cha kiume na kuna watu mbalimbali ambao walikuwa wanamshauri Zuchu na wanasema hatimaye sasa hivi Zuchu yanamtokea puani. Na kiukweli kabisa sasa hivi hali ambayo Zuchu anayo itakuwa ni hali mbaya sana. Akiwaza tu anajiuliza kwa nini nimeingia katika mahusiano ya namna hii hapa. Na mambo haya yote yametokea leo nyumbani kwa Diamond Platnumz pale, na waliohusika ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz pamoja na ndugu wengine wa Diamond Platnumz. Zuchu kiukweli yupo katika hali mbaya sana. Unajua kuna interview moja ambayo mke wa Alikiba alishawahi kufunguka, na hiyo interview nikifikiria kwa makini kabisa ninaanza kurelate na mambo ambayo Zuchu anapitia sasa hivi. Mke wa Alikiba alisema kwamba sababu kubwa kabisa ambayo ilipelekea yeye pamoja na Alikiba kuachana ilikuwa ni jambo ambalo kila kukicha pale kwa Alikiba utakutana na familia ya Alikiba pale nyumbani kwa Alikiba, utamkuta mama wa Alikiba, utamkuta dada wa Alikiba pale, lakini pia utakuta marafiki wa Alikiba wanashinda pale masaa 24. Jambo hili mke wa Alikiba alisema kwamba ni jambo ambalo alishindwa, alikuwa aliwezi kabisa, alishindwa kabisa, na ilikuwa ni ngumu sana kupata muda ye pamoja na mume wake na watoto wake waweze wakae watulie na kupiga story, kwa sababu muda wote nyumba ile ilikuwa imejawa sana na ndugu wa Alikiba. Hivyo mke wa Alikiba akasema kwamba siwezi kuendelea na maisha ya namna hii hapa. Sasa jambo hili linamtokea Zuchu, na unajua familia ya Diamond Platnumz pale mara nyingi sana inakuwa inashinda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, watakaa pale, watapika pale, na mbaya zaidi watalala pale pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Hivyo kuna uswahili mwingi sana ambao unaendelea pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na Zuchu anakuwa anakosa muda kabisa wa kukaa yeye pamoja na mpenzi wake. Sasa kuna hii hapa video. Video hii hapa inamuonesha Esma Platnumz na mama mzazi wa Diamond Platnumz na ndugu wengine pale wakiwa wamejiachia kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mto uko chini hapa, yani nyumba ipo shaka la bagara na vitu kama hivyo, na Zuchu hayupo pale nyumbani. Hivyo mama mwenye nyumba anakuwa hayupo kwenye nyumba, lakini ndugu wameitawala nyumba vizuri kabisa na wamejiachia na vitu kama hivyo. Sasa watu wanasema jamani, ndoa hapa itakuwaje? Sasa ndoa itaanzia wapi? Kwa sababu Zuchu anakosa kabisa ule muda ambao atakaa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz, watapiga story na vitu kama hivyo, kwa sababu nyumba ndugu wamejaa kila kona. Jambo hili unahisi limekaaje? Na watu wengi wanasema Zuchu akijiingiza tu katika mtego huu wa ndoa hii atajuta, kwa sababu kila kukicha itakuwa ndo hivyo kwamba ndugu wapo kila kona na ishi kama hizo. Watu wanasema hapa Zuchu itabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu at the end of the time ataweza kugombana hata na ndugu, kwa sababu kila kukicha anaamka kushoto ndugu, anaamka kulia ndugu. Hilo ni jambo ambalo limeonekana kupitia hii video, na watu wengi wanasema hapa Zuchu itabidi ukae makini sana, kwa sababu kuna siku utakuja kulizwa na kuna siku utakuja kugombana na mkwe wako au na wifi zako kwa sababu ya hili jambo ambalo linaendelea. Hivyo watu wengi wanamshauri pengine sasa Diamond Platnumz aweze kufanya utaratibu kwamba ndugu aweze kupungua. Of course kuna hii hapa video ambayo inaonyesha watu wengi sana nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, huku mama Diamond Platnumz ana nyumba yake pale Madale. Kwa nini hawa ndugu wote wasiende kukutania nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, badala yake wanaenda kukutana nyumbani kwa Diamond Platnumz pale? Sasa hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema Zuchu ni kama anakuwa anakosa space yeye pamoja na mpenzi wake. Nikushukuru sana, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.